Na ubabe wa kisiasa katika chama cha DAP-K Kenya umezidi kupamba moto. Maafisa wa polisi walilazimika kuingilia kati kutibua makabiliano baina ya upande unaoongozwa na kinara wa chama cha DAP-K Kenya Eugene Wamalwa na ule unaoongozwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Mgogoro ulianza wakati upande wa Natembeya ulipojaribu kuingia katika makao makuu ya chama hicho jijini Nairobi wakati wa mkutano na kamati ya kitaifa ya wasimamizi wa chama waliokuwa wakijadili ombi la kuondolewa kwa Wamalwa kama kiongozi wa chama. Mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim ana taarifa kamili.
Kwa zaidi ya masaa 4 maafisa wa polisi walikita kambi katika barabara hii inayoongoza hadi makao makuu ya DAP-K.
In fact, we have said anyone who wishes to run for any seat in our party is free to do so. And we have space.
If they give me the opportunity to be the party leader, nitaichukua.
Baada ya mkutano huo ulioandaliwa kwa saa 2, Eugene Wamalwa alithibitisha kwamba kuna mzozo mkali miongoni mwa wanachama wa chama hicho wanaotaka mabadiliko ya uongozi chamani.
We have received petitions, including against myself, yours truly, the party leader, Governor Natembeya, my deputy.
And the party belongs to all the members. It's not for two or three people. By the way, unaweza kuunda chama mwenyewe na members na kuja wakutoe. Why didn't I force myself? Then ningenikataza kuingia huko. Leo kama ningetaka kwenda kwa hiyo mkutano, ningenikataza.
Eugene vile vile alipuuzilia mbali mzozo unaokisiwa kutokota baina yake na Natembeya, lakini alisema kamati kuu ya kitaifa ya chama hicho itakongamana katika muda wa majuma 2 yajayo kubuni kamati ya kutatua mizozo itakayoshughulikia sintofahamu iliyopo na ombi lililowasilishwa na baadhi ya wanachama wa chama hicho.
Because we've heard of a party called CORD. If there is evidence that he has registered that and maybe promoted the ideas of a party other than the party that elected him.
Kama nimeunda chama yake chama changu naona nimeregister member. How do you say can they produce evidence kama nimeunda chama?
No, we have no problem at all. These are petitions not against me and my deputy. They are petitions from different members.
Kama ingekuwa ni kutumia hostile move, ningewaita hapa na nitangaza kwamba nimekuwa party leader saa hii. Hiyo ni kutopol. But we are rebranding the party. We want to just rebrand the party.
Maafisa wa chama hicho pia wamethibitisha kwamba watamsihi kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua kujiondoa kwenye uchaguzi mdogo utakaoandaliwa katika eneo bunge la Malava ili kutoa fursa kwa wanachama wa DAP-K kujiimarisha katika eneo la magharibi kabla ya uchaguzi huo.
And DAP Kenya is ahead of DCP. We'll be asking them to do the honorable thing and stand down their candidate to support the leading candidate. It is the determination of this coalition.
Wakati mwingine mkikuwa wengi mnagawa kura alafu watu wengine wanapita katikati. So that those conversation have started. Tuone kama tunaweza kuwa na candidate moja ambayo yuko strong.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.